Ujumbe mmoja, kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na tunaanza na uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, tunamaliza na uchaguzi mkuu mwakani. Mimi mbunge wa vijana, Masela niache, Masela niache, mashosti mambo, mashostito mambo. Kwa mimi ni mbunge wa vijana na nimefurahi sana vijana mmeniitikia, nimewaita mmekuja. Maanake tumewaonesha kwamba sisi vijana ndio wengi katika nchi, au sio? Kwa hiyo mwaka huu mwezi wa 8 mwanzoni, mwezi wa 7 mwishoni watatangaza na watazindua muda wa kuanza kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa vijiji na vitongoji na mijini, serikali za mitaa. Kwa hiyo niwaombe sana watu wenye sifa za kujiandikisha kupiga kura, uwe una umri wa miaka 18, uwe una akili timamu, uwe unaishi katika eneo ambalo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao hapa sisi kwetu ndio hapa, utajiandikisha hapa kupiga kura, lakini uwe una miaka 18 na kuendelea. Ndio haja kama umeoa au hujaoa, maana mtaniuliza. Na hata kugombea miaka 21, ukijipima ukiona unaweza kwenda kujitesti na mwenyekiti, kachukue fomu, au sio? Ukijipima ukiona unatosha kuwa mwenyekiti wa kitongoji, kachukue fomu, au sio? Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amehakikisha kwamba vijana siku hizi hatuhami sana kutoka vijijini kwenda mjini, si ndio? Kwa sababu hapa Mungaa kuna umeme, bodaboda mnafanya shughuli zenu hapa, kuna shughuli za uzalishaji mali, mnatafuta fedha zenu hapa, kidogo kidogo mnaishi. Hakuna haja ya kwenda Dar es Salaam kutafuta maisha. Siku hizi mnaenda Dar kutafuta maisha? Nyie mnafikiri miaka michache iliyopita kulikuwa hivyo? Kwa hiyo hayo ni sehemu ya mafanikio ya serikali ya awamu ya 6 pamoja na serikali ya awamu ya 5 kidogo hapo. Lakini sasa hivi kwa sababu sisi hatuhamihami, sisi vijana tuko huku vijijini na tuko kwenye vitongoji na vijiji, mkagombee ujumbe. Wakina mama mpo? Safari na sisi wanawake tunagombea. Mmesikia wazee? Wanyampala mmesikia? Ni kwa amani tu, nchi yetu wote, nchi yetu wote. Kama kuna mama mnamjua ana uwezo wa kuwa mwenyekiti wa kitongoji au ana uwezo wa kuwa mwenyekiti wa mtaa, ana uwezo wa kuwa mjumbe, tafadhali mshawishi agombee. Tunahitaji kuongoza nchi hii kama wanawake na wanaume, kwa sababu mimi mnaniona hapa mwenyewe, mimi mwenyewe mnaniona, kwani kuna mchezo? Kwa kama kuna wengine mnajua na wao wana uwezo, wapeni nafasi, au sio? Tunaongea hivyo vijana. Wazee wangu na waheshimu sana, viongozi wa dini mpo hapa, lakini mimi mbunge wa vijana, kuna namna vijana tunaelewana, au sio? Kuna namna lugha zetu tukiongea tunaelewana, au sio? Lakini nikiongea na wazee, jamani, itifaki zote zimezingatiwa. Wazee wangu najua mmenituma kazi, labda na nimeambiwa kuna vikundi vya kina mama pale. Wakina mama mpo hapo kwenye vikundi. Viko vikundi vingapi? Viko vikundi vingapi? Hivyo vikundi vyenu niseme, sijui mitaji yenu ilivyo, lakini nimeona mmepanga hapo biashara zenu, na niwaambie katika mitaji yenu nitawachangia kila kikundi shilingi 100,000 moja kuongeza mitaji yenu. Nitawachangia kwa sababu nyinyi wanawake wa shoka kuleta huduma za jamii, lakini na sisi kama wawakilishi wake ni wajibu wetu kuwaunga mkono wanawake wenzetu wanaopambana na vijana wenzetu wanaopambana. Leo wanawake hawa nimewakumbuka hapo wamekaa, nikasema niwachangie mitaji kwa sababu wanafanya biashara zao za ujasiriamali. Nyinyi masela mnajua tumekuja kufanya nini, si ndio? Nyie mna shughuli yenu, nyie si mna shughuli yenu special. Nimewaletea jezi, mnajua jinsi mlivyojilisti pale, na nikishuka hapa tutatangaza zawadi na nitawapatia jezi zenu. Na ninaomba radhi niseme kwenye mkutano huu, maanake sisi Watanzania tupe kichwa cha habari, maneno tutatengeneza wenyewe, au sio? Katihaji, naomba radhi. Ninaomba radhi sana kwa viongozi wa misikiti, ninaomba radhi sana kwa viongozi wa makanisa, ninaomba radhi sana kwa wazee wangu, vijana wenzangu wote. Kama kuna mtu yote kuna kitu nitamkwaza, kwa sababu katika kundi kama hili huwezi kuwaridhisha watu wote, hata kama niwe nimejiandaa vipi. Kweli nimekuja na jezi kwa idadi yangu ambayo tuliwasiliana na viongozi ambazo nitazigawa. Najua kuna watu watakosa, ila niwaambie, mimi siwezi kusema kitu ambacho siwezi kukifanya. Nikikwambia kitu maana yake nina uwezo wa kukifanya, na kama siwezi nitakwambia siwezi, kwa sababu hakuna mkamilifu. Mkamilifu Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo waliokosa leo.
Nitatafuta utaratibu mwingine kwa wakati mwingine, lakini kwa sababu pia viongozi wako wengi, wanaweza wakaja wengine na wao wakataka kutoa. Tafadhali nyinyi, wakati huu sasa mimi nimekuja kuamsha, sio? Najua kuna wengine wanataka kujiandaa na wao waje waamshe, watakao.